Habari za leo. Hii ni siku nyingine tena tunakutana katika masomo yetu na kuendeleza mwendelezo wa kuendelea kujifunza elimu ambayo ni nzuri itakayotusaidia. Kwanza nawatakia afya na heri nzuri. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutujalia kwa uwezo wake na kwa nguvu zake tumeweza kukutana tena na kuendelea na mada zetu tunazokuta tunazisoma katika ukurasa huu au katika YouTube yetu tunayoingia na kukuta masomo mbalimbali na elimu inayofundishwa hapa kwa ajili ya kukusaidia mwanadamu mwenye shida mbalimbali. Kwa jina naitwa SHARiFU SHARiFU. Mimi ni mtaalamu wa tiba asilia, najihusisha na masuala haya ya kusaidia watu mbalimbali. Nimefanya kazi hii kwa miaka mingi na nimesaidia watu mbalimbali. Nimesaidia watu kutoka Tanzania, nimesaidia watu kutoka Kenya, nimesaidia watu kutoka Uganda, nimesaidia watu kutoka Rwanda. Ina maana kwamba Afrika Mashariki na Kati nimesaidia watu wenye shida mbalimbali, wenye kero mbalimbali, na watu wameweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu, aliyeweza kutupa uwezo huu wa kusaidia watu mbalimbali wenye shida, wenye magonjwa, wenye matatizo mbalimbali, hali zao zimekuwa vizuri kwa uwezo wake. Mimi si mganga. Mganga ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayeweza kutibu na yeye ndio anaweza kuponyesha. Mimi kazi yangu ni kushika dawa katika mikono yangu na kuwapa watu, na watu wanafanikiwa, na watu masuala yao yanaenda vizuri na watu wanapona. Lakini mimi si mganga, mimi ni uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu na kunibariki kwa ajili ya kushika dawa na kuwakabidhi, na kweli watu wanaendelea vizuri na hali zao zinakuwa vizuri. Kwanza nasema kwa wale Waislamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa wale wengine ambao imani zao ni tofauti na kwangu, ambao ni Wakristo au ni wa dini zingine au ambao wana dini, mimi nawasalimia Bwana Yesu asifiwe, au Bwana ni mwema wakati wote. Tena tumeweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza masomo ambayo yataweza kutusaidia katika elimu tutakayokuwa tunaipata kupitia YouTube. Unaweza ukakliki au subscribe, ukaandika, ukaweza kuwa unapata habari mbalimbali kupitia kwangu, na ukaweza kujifunza masomo mbalimbali kupitia ukurasa huu ambao utakujuza mengi ambao usiyajua, na ukaweza kupata msaada mzuri, au ndugu yako au jirani yako au rafiki yako au mtu aliye karibu nako anaweza akapata msaada na tiba ikamfikia, au akatufikia kilingeni kwetu na akaweza kupata tiba itakazoweza kumsaidia na katika kukaa hali yake salama. Hapa mnaona kuna dawa nyeusi nimeiweka hapa. Dawa hii nitawafundisha na nitawajuza inafanya kazi gani na ina matumizi gani. Unavyoangalia dawa hiyo ni nyeusi sana, rangi yake unavyoiona hapo ni rangi nyeusi, lakini ina kazi kubwa sana unavyoiona hapa. Hiyo dawa imechanganywa miti takribani miti 12 na ikatengenezwa kwa utaalamu fasaha ili iweze kuwa dawa imara. Dawa hii kazi yake naita dawa ya machale. Ina maana kwamba dawa hii ukiitumia ukachanjwa katika utosi wako chale tatu, na ukachanjwa upande wa kichwani kwako upande wa kulia chale tatu karibu na masikio, na ukachanjwa chale tatu upande wa kushoto karibu na masikio, dawa hii itakuwezesha kama kuna tukio linataka kujitokeza au unaenda sehemu ambayo kuna tatizo, au ile sehemu mfano uko kwenye basi au uko kwenye gari unataka uende au upande vifaa hivyo vya moto, hali yako itabadilika, au kule ulikokuwa umeweza kuwezeshwa kwamba kule unaenda labda umekuwa umepanga na mtu kwamba unaenda kumsalimia au unaenda kuwatembelea nyumbani. Hii inakuwezesha kuwa na machale, yaani mwili utakuwa mzito, kichwa kitakugonga, hali yako itabadilika, miguu itakuwa mizito, na utajua kwamba kweli huko unakokwenda si salama. Na kama uko njiani, unaweza ukafika njiani ukasikia hali yako inabadilika, ukasikia kichwa kinakugonga, mwili unakuwa mzito, unajua njia unaopita haina usalama, ina maana kwamba ubadilishe njia, upitie njia nyingine.
Kitu kingine inaweza ikakusaidia kama kuna jambo, mfano nataka kujua mtu hii mwanamke akichanjiwa anakuwa na machale kweli, utakachokisia mume wako labda ametoka sehemu alikuwa anafanya masuala machafu, lazima utajua kwamba kweli mume wako alikuwa anafanya masuala machafu. Ina uwezo wa kukujuza. Ukimwangalia mtu ukiwa umechanjwa dawa hii, una uwezo wa kugundua mambo yake mengi na siri zake nyingi ambazo alizonazo. Hii ndi kazi yake hii dawa. Ni dawa nzito sana na inakujulisha jambo na inakuepusha na jambo lolote lile baya lisijitokeze mbele yako. Na nimependa kuwajuza kitu kama hicho ili muweze kujua. Kwa mtu mwenye shida au kwa mtu mwenye kero au tatizo lolote lile linamsumbua linamhangaisha, anaweza akatupigia simu kwa namba zifuatazo. Piga simu 07 45 38 28 90. Hapo unaweza ukatupata. Tunarudia tena 07 45 38 28 90. Narudia tena, andika 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zetu za simu, na unaweza ukapata msaada mzuri na ukapata huduma yetu popote ulipo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu zinginezo Afrika Mashariki na Kati, au sehemu yoyote uliopo, huduma itakufikia, au ukituhitaji tunaweza tukafika popote pale ulipo, au kushughulika na masuala yako, au unataka kuja, piga simu muda wote na utapokelewa kwa mikono miwili. Uwe na mgonjwa ambaye ana matatizo anakuhangaisha, au umezunguka lakini bado masuala hayaendi vizuri, tupigie simu na utaweza kupata msaada mzuri. Au na jambo linakusumbua au na shida inakukera na hujapata ufumbuzi wake, tupigie simu, utaweza kupata ufumbuzi mzuri na hali yako ikakaa sawa. Dawa hii unaiona hapo, hii ni dawa moja inaitwa Ntinginya. Kama unavyoiangalia vizuri, hii ni dawa yetu inaitwa Ntinginya. Ni dawa ambayo unaweza ukaiona ni dawa nyekundu. Unaiona vizuri, ni dawa nyekundu kama unavyoiangalia. Hii dawa Ntinginya inapatikana katika mkoa wa Mwanza. Mara nyingi Mwanza unaweza ukapata dawa hii kwa wingi ambao ni original. Kuna dawa fake na original, lakini hii ni original yenyewe na ina kazi nyingi. Kazi ya kwanza dawa hii ni kuondoa mikosi katika mwili wako. Unahisi mwili wako na mikosi, nuksi, mambo yako hayaendi. Dawa hii ikichanganywa na baadhi ya dawa inafungua masuala yako na kusafisha nyota yako, na inahusika katika masuala ya mvuto, masuala ya mapenzi, masuala ya kurekebisha, kuita wateja, kufungua masuala ya mali, kufungua masuala ya biashara. Ikiwa itachanganywa na baadhi ya dawa kama unavyoiangalia, hii dawa ina kazi nzito na kazi yake si mchezo, ni kazi nzito sana. Unaiona kama nyekundu kama damu, utajiuliza ni kitu gani kama hichi. Hii ni dawa ambayo huwezi ukaipata kwenye ovyo ovyo, au usije ukapewa dawa ambayo sio yenyewe, lakini ni yenyewe inafanya kazi vizuri na ina nguvu za ajabu kama unavyoangalia. Ni dawa nzuri. Ukichukua Ntinginya, ukachukua dawa moja hii hapa, hii iko humu inaitwa Mwita, iko kwenye kachupa yako unavyoangalia, ni dawa nyeupe hii. Ukichanganya ukachukua na ufunguo kama unavyoona, ni mfunguo uko humu ndani kama hivyo, ukachanganya vizuri, alafu ukachukua dawa moja inaitwa Kasela, ukachukua Kalilalila, ukachukua Mkubishingelo, ukachukua Mosha Fedha, alafu ukachukua Kivumbashi, ukachukua na dawa moja inaitwa Kiogi, unachukua dawa moja inaitwa Alititi, ukachanganya dawa hizi vizuri, ukakoroga. Baada ya kukoroga dawa hii, ukachukua na majivu, ukachanganya vizuri, changanya changanya dawa yako, unaichanganya vizuri, ukaichanganya ukaichanganya ukaichanganya.
Kama una mikosi, hiyo dawa ukachanganya vizuri, alafu ukachukua na dawa moja inaitwa Qurani ukachanganya vizuri. Kama kuna mtu kakufunga kichawi, na ukachukua na ule utumbo wa kondoo, ule utumbo wa ndani, yani yale uchafu wake ule mavi yale ya utumbo ule, ukachanganya vizuri dawa hii, alafu maji yakatafutwa maji ya uvuguvugu, vikachanganywa vizuri. Kama ni biashara zako zimefungwa kichawi, kama mwili wako umefungwa kichawi, kama ni nuksi gani umefungwa, lazima zitafunguka tu. Kama upati wateja, sehemu yako ya biashara, sehemu yako ya kazi, mambo yako yatafunguka na masuala yako yatanyoka vizuri bila matatizo yoyote. Lakini kazi hii nakushauri wewe mtumiaji, kama unahitaji huduma hii, tafuta tabibu au wasiliana na mimi nikupe msaada mzuri wa namna gani ya kutengeneza dawa ikawa na nguvu kali kuliko mwenyewe kujitengenezea nyumbani na isilete matokeo mazuri, ukaniona mimi ni mwongo, kwa sababu kazi hii naijua vizuri na watu wanaoisimamia. Sio kazi unafanya mradi tu, lakini ninawajuza ili muweze kujua ni namna gani ya kujisaidia na kuondoa balaa katika mwili wako. Hii ndiyo unaweza ukawasiliana na mimi kama unahitaji dawa hii au unahitaji baadhi ya madawa. Dawa ninazo nyingi za kutosha. Nina dawa nyingi za kuondoa mikosi zaidi ya dawa 200 ambazo zina nguvu na zina kazi hali ya juu. Na nitawafundisha kitu kimoja. Hicho unachokiona hichi ukiangalia vizuri utaona tu ni kachupa, lakini kachupa haka kana uwezo wa ajabu na kana mambo ya ajabu.